Unajua watengenezaji wa teknolojia wanacheza na akili zetu. Tukiwafundisha watoto wetu kuwa na kiasi, wanaweza wakamanage teknolojia hii na wala wasipate shida. Okay.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Sawa bwana, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatumia Swahili Gospel pale kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Lakini pia kama hauja subscribe basi nikwambie kwamba ni wakati sahihi wewe kuweza kugusa hiyo alama nyekundu ya kengele ambayo inapatikana hapo chini. Hii ni Swahili Gospel, nikukaribishe sana kwenye exclusive interview. Jina langu naitwa Wako, karibu sana ndugu yangu katika ufalme wa Mungu. Nikwambie kwamba hapa nilipo leo niko kwenye sehemu ambayo ni tulivu mno. Kwa mara ya kwanza tulishawahi kumtembelea Pastor Emmanuel Myamba akiwa katika kanisa lake kule maeneo ya Kigamboni, lakini leo tumepata nafasi ya kufika katika nyumba ya ibada nyingine ambayo zote ziko chini ya House of Victory Church ambayo hii sasa inapatikana hapa maeneo ya Kijitonyama. Tuko naye pembeni mwenyewe Pastor Myamba ambaye leo anafunguka mengi, lakini kwa dakika 15 ambazo ziko heavy, ziko hot kabisa. Nikukaribishe sana ndugu yangu, karibu sana kuanzia Norway, Tanzania na kila sehemu ambayo unatazama saizi kupitia Swahili Gospel. Nikwambie kwamba utaratibu wote umezingatiwa, tuko sawa kabisa. Nyuma kamera yuko Josia, karibu sana bwana. Kwa mwaka 2025 nadhani nikasema kwangu ni ubarikio leo kuweza kukutana na Pastor Emmanuel Myamba, na naomba nimshike mkono kidogo hapa niweze kupata angalau neema. Shalom.
Shalom, habari za uzima.
Salama kabisa, habari yako?
Mungu ni mwema.
Habari ya majukumu pia.
Mungu ni mwema.
Hongera sana kwa 2025.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu sana. Ni mwaka wa neema, ni mwaka wa raha. Yeah.
Kwa mwaka 2025 Pastor Myamba, tunaweza tukasema 2025 kwako ulikuwa unaitazama kama jinsi ambavyo umeianza, ama matarajio ya jinsi ambavyo ulikuwa ukisubiri 2025 jinsi ambavyo imeanza mpaka leo tuko mwezi wa tatu huu? Kuna hiyo imagination ambayo labda vinafanana kusema kwamba hiki na hiki nilikitegemea hadi mwezi huu.
Kiukweli huu ni mwaka ambao umekuwa na mambo mazuri mazuri sana. Toka tulivyoanza mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa tatu, tunaona neema ya Mungu kama alivyosema na sisi katika ule mwaka wakati tunavuka. Mungu alisema na sisi kwamba huu ni mwaka wa raha, na kila anayemhudumia, kila tunayeonana naye tunaona ile raha. Hata wewe unaona una raha. Kwa hiyo tunaona ni mwaka wa raha. Yeah.
Sasa House of Victory Church ina, naona makanisa hayo yako mawili. Kuna moja ambayo tumeshawahi kufika kule Kigamboni, leo pia umetukaribisha hapa. Unawezaje kujigawa ama ratiba unazitengeneza vipi kuweza kuhakikisha upo Kigamboni huko na Kijitonyama pia?
Ratiba nimeziweka vizuri sana. Siku ya Jumapili tuna ibada ya kwanza hapa Sinza. Sinza Afrika Sana, na inaanza saa 1 hadi saa 4. Saa 4 kamili sharp inakuwa ni ibada inaanza Mbutu Kigamboni, na mimi nakuwa ndio na drive kuelekea pale. By the time nafika pale, mambo ya awali yale muhimu yameshamalizika, ninaenda kwenye ratiba yangu ambayo inanipaswa kuwepo pale. Kwa hiyo tunakuwa tuna ibada kubwa za uponyaji siku ya Jumapili hapa na Kigamboni. Kwa hiyo ni siku nzima tunakuwa frequency zetu zina hudumu katika ufalme wa Mungu. Yeah.
Sababu kubwa ambayo ilikufanya useme kwamba wacha niwe na makanisa mawili kwenye maeneo mawili tofauti, kipi ambacho labda pengine ulikiwaza extra ukasema kwamba hapana, maanake watumishi wengi wana kanisa ni moja tu, lakini Pastor Myamba amesema hapana, wacha niwe na huku niwe na huku. Kipi ambacho pengine labda ulikuwa unakiwaza au shabaha yako?
Wengi walikuwa wanatoka huku na wengi walikuwa wako kule, nusu kwa nusu. Kwa sasa nikaona kuna baadhi ya ibada za katikati ya wiki ambazo tunazifanya jioni. Kama leo ni Jumatano, tuna ibada kuanzia saa 10. Sasa ukipiga mahesabu kuanzia saa 10 tuna hii ibada, na unakuta watu wakitoka kazini hawawezi wakaenda kule, ni mbali. Kwa kurahisisha tukasema wacha na huku kwe kuna ibada za katikati ya wiki, na baadaye tukaona watu wamezidi kuwa wengi, tukasema wacha tuna ibada za Jumapili. Kwa hiyo hakuna namna, imekuja automatic, yani huwezi, tulishindwa kuiescape. Gharama zingekuwa kubwa kubeba kundi lote ili kuwapeleka Kigamboni, halafu na ibada za katikati ya wiki wangekuwa wanazikosa. Kwa hiyo tukaona no, ni wakati wa Bwana kuwa na makanisa mawili na tunaenda vizuri. Yeah.
So kama kuna wakati pia labda mama anakuwa ipo kule, unakuwa upo huku na kila kitu kinaenda sawa.
No, bado hatujafika huko, lakini Mungu akitupa neema tutafika. Yeah, Mungu akitupa neema tutafika, lakini kwa sasa niko nahudumia kote mwenyewe. Yeah.
Safari ya Pastor Myamba, Emmanuel Myamba, imefanikiwa kwa asilimia ngapi toka ameingia kumtumikia Mungu kwenye nafasi ya uchungaji?
Imefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu toka nimeanza kumtumikia Mungu kwa uchungaji, ukiongelea uchungaji wa sinema na uchungaji wa kanisa, kwa sababu hivi vyote vinaenda kwa pamoja. Na nadhani watu wengi walidhani labda sinema nimeacha, ama wanadhani nikiacha sinema nakuwa huku. Si kweli, naenda navyo kwa pamoja. Hata saizi niko shooting.
Na nimeshangaa pia uliniambia kwamba nimetoka asubuhi tumewasiliana ukaniambia kwamba nimetoka production.
Yes, tuko production na tunafanya full gospel, yani 100% gospel sinema hiyo. Kwa hiyo watu wajiandae na tunaenda vizuri kabisa. Ukitaka kuombewa physically unakuja, tunakuombea mahali hapa kanisani. Ukitaka tunataka kuwahudumia mataifa mbalimbali kupitia filamu, kama vile wenzangu wachungaji wengine ambao wenyewe wanaandika vitabu. Wanaandika vitabu kutokana na kwenye kila ambacho kiko ndani yao. Sasa mimi Mungu alinipa neema, kilicho ndani yangu badala ya kuandika kitabu mimi nakuchezea sinema, wewe unaenda kuiangalia nyumbani. Yeah.
Kwa sasa hivi zile sinema ambazo tulizokuwa tukiona kipindi kile zile za stories za kawaida sasa hivi haufanyi, unafanya za gospel.
Na utazienjoy sana hizi sinema za gospel, kwa sababu zinaanza kukuchukua kiroho from the beginning, kuanzia mwanzo wa sinema hadi mwisho. Yani ni sinema ambayo haikutoi kwenye mstari. At the end of the mpaka mwisho wa filamu unakuwa unaona kuhudumiwa. Yani unaona kabisa your spirit and your soul, kuna kitu kimejengeka ndani huko. You just wait and utaona ufundi unaenda kutokea. Yeah.
Sawa. Nilikuwa natamani siku moja uzungumze na kizazi ambacho pengine labda kinaamini kwenye njia ambayo amepitia Pastor Myamba ama Emmanuel Myamba, nao pia wanaweza wakapita kwenye hiyo njia kwenye safari zao za kimaisha. Kuna vijana wengi ambao wanaamini inawezekana kwenye umri wangu mimi ambao tulikuwa tukikushuhudia tuko shuleni, wanaamini kwamba siku moja naweza kuja kuwa mwigizaji mzuri kwenye karakta ya upasta ikanipelekea pia siku moja kuja kuwa mchungaji. Unawaambia nini vijana ambao wana ndoto kama hii ya kupita kwenye njia ambayo umepita?
Unajua, na ndio maana sasa hivi ninafungua chuo tena cha filamu, chuo cha uigizaji, ili watu wapitie shule ya uigizaji waelewe. La sivyo mimi naangalia content nyingi sana ambazo ziko sasa hivi. Ninaangalia na zile content ambazo kwa tunazifanya sisi. Ni dhahiri kabisa, unaona kabisa hawa mwendo wao utakuwa ni mfupi sana.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba kwenye nafasi ya upasta bado hujaona character ambayo inafanya vizuri zaidi.
Kwenye nafasi ya upasta sijasema sijaona actually, yawezekana ipo imejificha, lakini itatokaje siwezi kuelewa. Na ndio maana sasa tunataka tuanzishe chuo cha kutrain watu waweze kufanya sinema, kizungumzia ambacho kinatarajia siku moja kitakuja kuwa kama pasta. Tunataka kiwe zaidi ya Pastor Myamba. Yani usije tena kwangu mimi nimekaa kwenye upasta for 20 years, niko kwenye industry kwenye kona hii. Wewe ukija leo ukafanya mambo ambayo mimi niliyafanya 20 years back ni failure. Yani inabidi wewe ukija ufanye kitu kikubwa zaidi yangu. You understand? Ufanye kitu kikubwa, lazima kuwa kuna weledi ambao utatusaidia. Yeah.
Uli Pastor Emmanuel Myamba kabisa. Kuna siku moja ambayo ulikuwa ukiwaza, tuseme kwamba hiki kitu kilikuwa ndani ya ndoto zako, yaani wakati uko nyuma kabla hata hujaanza kufanya maigizo, ulikuwa ukiwaza kwamba siku moja nitapita hivi nitakuja kuwa pastor, au imekuja tu kutokea ukajikuta una wito wa Mungu ndani yako, sasa kutokana na hii character unayoigiza, kwa nini sio kweli hivi? Siku moja Mungu pia akasema kwamba okay fine, hebu njoo huku, au ni vitu ambavyo ulikuwa umevipanga kabisa?
Mimi nilikuwa na ndoto kwamba siku moja nitakuja kuwa mtu fulani, kama vile ambavyo mtu mwingine ana hiyo ndoto, lakini nilijua nitakuwa mchungaji wa sinema tu. Kiukweli huko ndio nilikokuwa interested nako sana, kwamba ni mimi niwe mchungaji wa sinema tu. Kwa mtu akiwa anakuja, walikuwa wanakuja wachungaji wengi kutoka Kongo, kutoka wapi, wanakuambia mbona sisi tunaona ndani yako wewe utakuja kuwa mchungaji. Kuna namna ulikuwa kama sitaki kuzisikia sana hizo stories za mimi kuwa mchungaji straight, lakini nilikuwa natamani niwe labda nakuja kwenye kanisa na hudumu siku moja naondoka, niwe huru kufanya sinema. Lakini kuna nyakati nilikuwa na kabisa no way, siwezi kuescape hii, na ikatokea. Kwa hiyo kuna kipindi hapo katikati nilikuwa najua kabisa kwamba hapa siwezi kukimbia hii kitu. Nikikimbia inaweza ikanikuta kama ya Yona. Kwa hiyo wacha tu nifanye kile kitu Mungu anachokifanya. Basi nikasema Mungu, niko tayari kuyatimiza mapenzi yako. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi ninajiona niko kwenye right track na nina amani sana kwenye kazi nayoifanya. Yeah.
Ningekuwa ni mimi ningejifikiria, sasa naingia kwenye uchungaji na shughuli zangu za uigizaji, wasanii wenzangu watanifikiriaje? Wasanii wenzangu watanichukuliaje? Na baada ya kuingia pia haukuwahi kwamba bana, vipi sasa tutafanyaje kazi zetu sasa?
Uzuri ni kwamba ninachokifanya sasa hivi na nilivyo sasa hivi ndivyo nilivyokuwa kipindi cha nyuma. Yaani kama marehemu Kanumba angekuwepo hapa angeweza angeweza kushuhudia kwamba kwenye production zetu hata watu wakiwafuata kina watakueleza production zangu mimi nikiwepo huko nini kilikuwa kinatokea. Ilikuwa ni huduma. Ilikuwa ni huduma, yani kama na mapepo siku hiyo hapo ni shughuli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio nilivyokuwa. Walikuwa wanajua kabisa mbona hata huko alikuwa mchungaji anatuhudumia. You see? Kwa hiyo nilikuwa nawahudumia hata wasanii wenzangu wakiwa na changamoto, wakiwa na shida, nilikuwa nawahudumia. Unaona? Kwa hizi huduma zimeendelea hivyo. Hata ile hatua ya mwisho ya marehemu Steven Kanumba, bado kwa kuna ushuhuda mwingi wa kwamba nilikuwa namhudumia kiroho. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwa wasanii ambayo hata ukiuliza leo nilikuwa nawahudumia kiroho. Kwa hiyo hakuna na mahali ambapo labda niliswitch kama vile mwimbaji aliyekuwa anaimba secular sasa anataka kuingia gospel, vile ambavyo anaacha kabisa huko, maana anajua ni ulimwengu mwingine, anaingia kwenye ulimwengu mwingine. Lakini it was very different kwangu kwa sababu hata huko nilikokuwa the mission was the same. Mission ilikuwa ni ile ile, kupeleka gospel kwa mataifa kupitia filamu. Kwa mahali popote ukinialika kwenye sinema yako, mimi nilikuwa na target za kwamba hapa gospel lazima ipenye. Na ndio maana hata ukiangalia sinema zangu za nyuma, ukiziangalia unaona mbona hapa na gospel hapa, mbona kama kuna kitu tunapitishiwa hapa. Yes, that was like that.
Sawa, sasa hivi kuna baadhi ya kuna kama upepo fulani umeingia ambao kwa mujibu wa wadau wa mitandao ya kijamii wanasema pia hata watu wa huduma wa muziki wa Injili ama wanaotoa huduma kwa kupitia muziki wa gospel pia sasa hivi imekuwa kama wanafuata ule mtindo wa wasanii wa kidunia, yani kwamba hata wanapotaka kuachia kazi zao ama wanapotaka kuachia huduma ya wimbo, basi kuna namna ambavyo itatengenezwa kama ka story fulani, kama kiki ama kutengeneza attention kwa watu, itatokea kama kaugomvi, kama kuna vitu vitazuka kwenye mitandao ya kijamii, and then inakuja kugundulika kwamba kuna kazi ama kuna huduma alikuwa anataka kuiachia. Nataka nifahamu kwako, unapokuwa unakutana na mazingira kama hayo kwenye mitandao ya kijamii, umeona kabisa huyu ni mtu ambaye namfahamu na ni mtumishi pia wa Mungu, lakini unachokiona unaona kama kuna drama zinaendelea, kwako huwa ina sound nini kwenye kichwa chako?
Siwezi kuongelea sana masuala ya gospel na nyimbo kwa sababu mimi sipo huko, kwa sijui technique zao tofauti na sinema. Kwenye masuala yetu ya sinema sisi hiyo ni kitu cha kawaida sana. Yaani kuzua taharuki ili kuweza kuweka attention ya sinema ni kitu cha kawaida, tena haikuonekana kama ni dhambi unless ulichokizua ni dhambi. Lakini kutengeneza attention kwa ajili ya kazi unayoitoa ni promotion strategies ambazo mtu yote anaweza akazifanya. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa roho tunaona Yesu kuna nyakati ibidi apige miujiza miwili mitatu ili akili za watu zifanye nini? Zitulie. Kwa hiyo unakuta mimi sioni kama pana shida, ila sasa siwezi nikaielezea, siwezi nikasema hapana shida mpaka tuone huyu kwani yeye amezua taharuki gani. Kwa sababu usije ukazua taharuki za kimwili ili kupromote kitu cha kiroho, ni kama vile contradiction. You understand? Lakini kama tunaona umefanya concert kubwa alafu baada hapo una introduce kitu fulani, then there's that, no problem. Haina shida. Kwa hiyo it depends. Unajua kuna hukumu nyingine huwezi ukazitolea general. Kama ndoa, kesi za ndoa ni mpaka yani zinatofautiana. Lazima umsikilize afu ujue hii kesi yake imekaa hivi. Kwa hiyo kwenye issues hizo siwezi nikazikosoa ama nikazielezea positive. It depends kwamba zimekaja, lakini drama za namna hiyo kutengeneza attention kwa ajili ya kurelease inaweza isiwe shida, lakini yategemea na hiyo attention inamtukuza nani. Usije ukatumia shetani, attention ya shetani kutaka kukitambulisha kitu cha kimungu. Hiyo haiwezekani na haifai. Yeah.
Sasa huu ni Pastor Emmanuel Myamba, unatamani kizazi chako kipite kwenye njia ambayo umepita?
Ninatamani sana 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 sana. Yaani ninatamani kizazi hiki ambacho nilicho nacho kipite mahali ambapo nimepita. At least kiende kwenye level hata zaidi, lakini kianzie hapa. Yes.
Umebarikiwa watoto wangapi Pastor?
Mimi nimebarikiwa watoto watatu.
Hongera sana.
Yeah.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Kwa unatamani watoto wako pia siku moja waje kuwa wachungaji, sio?
Of course, yani natamani wamtumikie Mungu kwa namna yote Mungu atakayotaka kuwatumia. Kama ingekuwa ni kwenda kuwakabidhisha hekaluni kama Samuel alivyokabidhishwa hekaluni, hata mimi nawakabidhi watoto wangu kwa Bwana. Ndio kazi ambayo nzuri kuliko kazi nyingine zote. Kazi ambayo unafanya lakini unaamini katika siku za mwisho unaenda kurithi ufalme wa Mungu. Na ninawaombea sana watoto wangu kwamba wawe watumishi wa Mungu, lakini wakutane na watumishi walio halisi, wakutane na watumishi sahihi. Wasije wakakutana na watumishi wa uongo, wasije wakakutana na manabii wa uongo. Yaani hayo ni maombi yangu sana sana kwa Bwana.
Sawa.
Yeah.
Sawa, na mimi pia natamani sana watoto wangu waje wapite kwenye njia ambayo pia unatamani Pastor Myamba watoto wako wapite. Tunafanyaje ili mradi tuweze kuwaandaa kwenye njia safi, kuwaepusha pia hata na baadhi ya changamoto za mitandao ya kijamii kama jinsi ambavyo tunaona sasa hivi mitandao ya kijamii jinsi ambavyo imechafuka. Tunawalindaje ili mradi kuweza kutengeneza kizazi safi?
Training. Training. Yaani lazima uwatrain watoto wako katika njia iliyo sawa sawa. Hawataisahau mpaka uzee wao. Uwafundishe watoto katika zama kama hizi za mtandao kuwa na kiasi. Huwezi ukawaambia watoto wasiingie kwenye mitandao kabisa, msiwe na Instagram, msiwe na no, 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 no. Utakuwa na kwanza ni kitu kisichowezekana. Tena sajabu kipindi cha mbele huko teknolojia itakuwa kubwa zaidi. Lakini tunawafundisha watoto wetu kuwa na kiasi. Yaani ukiweza kuwa na tunda la roho la kiasi umeshinda. Sio watoto wetu, hata mimi na wewe. Ile tu kwamba unajipa discipline kwamba nitaingia Instagram kwa dakika 5, thereafter nitaenda sehemu nyingine kwa dakika 2. Baada ya hapo nakuwa na nidhamu ya kwanza na vitu vya muhimu kwanza, ratiba zako zote za muhimu. Mimi naamka mapema sana. Yaani baki inapofika saa 3 mimi ratiba zangu zote za muhimu nimeshazikava. Inapofika saa 6 yani 90% ya kazi zangu zote za muhimu nimeshazifanya. Lakini yote ni kwa sababu ya priorities, yani vipaumbele na kuwa na kiasi. Na kuwa na kiasi, yani siwezi nikaanza kufanya kitu kisicho cha muhimu kuliko kwanza na kitu cha muhimu. Halafu lazima nifanye vitu kwa kiasi, kwamba najua sasa hivi na watch movie na 1 hour, nina watch movie hii leo, one movie. Inamaanisha hapo tomorrow either one movie or I skip, naenda kwenye siku nyingine one movie. Yani sio kwamba unafululiza unaangalia tu, unaanza kuangalia mpira ligi zote za Ulaya, unakuja unaangalia na marudio ya mechi zote, unaangalia hadi zile mechi sijui za Lipuli sijui za nini. Sasa lazima uwe na kiasi. Mimi kiasi changu, mimi siangalii mpira, mimi sio mwana mpira, lakini nilikuwa na chance ya kuwa na kupenda, lakini nilijiwekea kiasi. Nilijua itanizidia hivi, nitakuwa na vingi sana kwa no. Kwa hiyo unakuta mimi hata sinema pia, hata tamthilia zile ambazo ni ndefu huwa sizi encourage kwangu. You see? Na ndio maana hata mimi saizi kwenye production yangu tunatengeneza series lakini yenye scenarios zilizokamilika. Yaani kama tunafundisha scene ya upendo, tunatengeneza sinema ya upendo ya dakika 20, mtu aangalie akimaliza ameelewa upendo. Kesho tunakuja imani, hivyo hivyo. Imradi tu nisichukuliwe tu na elimu ya muda mrefu itakao nipafanya nisiwe na kiasi. Tukiwafundisha watoto wetu kuwa na kiasi, wanaweza wakamanage teknolojia hii na wala wasipate shida. Okay, nikwambie tu kitu kidogo. Unajua watengenezaji wa teknolojia wanacheza na akili zetu ili tusiwe na kiasi. Is a demonic plan. Kwa sababu gani? Umeshajua kwamba unavyo scroll kwenye Instagram unaanza utakapotulia kuweka macho yako kwa dakika 2, system inakuletea vyote vile ambavyo ulitulia kwa dakika 2.
Yes.
Kwa hiyo unaendelea kutulia dakika 5, dakika 10. Wakiona sema umetulia dakika 20, wanakuletea kile content uliyoangalia, wanakukusanyia zote, wanakuletea.
Wanazidi kuibia time.
Wanazidi kuibia time. Kwa hiyo lazima uwe na kiasi, otherwise unaweza kukaa hapo the whole day.
For sure.
You understand? Unakuta hadi ukitoka hapo unaenda mtu amejibanza hadi ukutani hivi kwenye chaji. Yaani anaona hata kuiacha simu ingie kwanza chaji.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.